Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Makongeni hapa jijini Nairobi baada ya jengo la ghorofa tano kuporomoka saa 9 asubuhi mapema hii leo. Kufikia saa 3 asubuhi, watu saba walikuwa wameokolewa na kupelekwa hospitalini, huku idadi ya waliofukiwa kwenye kifusi cha jengo hilo ikiwa haijulikani. Kulingana na naibu gavana wa Nairobi Jonathan Mueke, jengo hilo halikufuata kanuni za ujenzi na mwenyewe anatafutwa ili kujibu mashtaka.
Hapana, hatujalala katika kazi yetu. Unajua tunakuanga na timu inaendanga kila mahali Nairobi ya enforcement kuangalia hizi manyumba ambayo kwanza hazijapata development control approval, hiyo permit ya kujengwa, na ingine zile watu wameingia ndani na hawajakuwa na occupation certificate. Sahii tunatafuta mwenye hii nyumba ndio atuambie ni kwa nini alienda bila hizo permits.
Vilevile, Mueke alikana kuzembea kwa baraza la jiji katika kuhakikisha kanuni zote za ujenzi zinafuatwa.
Kuna kitu ambacho kinaitwa ramani, and these are drawings which should actually have been approved before the commencement of this project. Now the role of approvals lies with the county government. It's actually the county government that is supposed to ensure that all the development that is happening in their respective counties has already been approved. And we have a department called Development Control, which is mandated to ensure that approvals have been done. Now, after the approval, we now get to the next level, where the developer, whoever now was supposed to be in charge of this construction, the owner, is supposed to engage a team of consultants. And these consultants include the architects, the engineers, and the quantity surveyors. And they are supposed to ensure that the structure is effected as per the design. So their role basically is to look at the drawing and see that the contractor who has been engaged by the developer is actually implementing the structure as per the approved design.
Nikiripotia KTS, langu jina David Madheri.